Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ambayo mimi naweza nikasema ni unyanyapaa kwa walemavu.
Kwa jamii yangu, jamii yetu tunaoishi hapa Kasulu, ukatili huo upo. Kuna watu ambao bado hawatambui haki za walemavu. Pia kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa upande sana sana wa wanawake.
Kwa ujumla, mtazamo wa jamii kwa watu wenye ulemavu ni mchanganyiko. Wamo wenye huruma na wenye kuwajali, lakini wengine niseme sijui ukatili, niseme vile hawajali jali sana na wanawanyanyapaa. Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi huwa kinanigusa, mlemavu anakuwa kama vile amesahaulika. Kwa mfano, utasikia kwenye vyombo vya habari kwamba vita vinapoumka, mwenye kuathirika ni mama na mtoto tu peke yake. Lakini mimi nafika maana najiuliza, hivi mlemavu yeye huwa anaruka angani, yani haathiriki ile vita haimuathiri? Unaona? Kwa hiyo kumbe unakuta walemavu ni kama tunasahaulika. Mimi nashangaa mpaka na kwenye watu wenye elimu zao, naona ambao wanauelewa elewa, ambao tulitegemea kwamba labda wangekuwa mstari wa mbele katika kutusemea, lakini wanatusahau, hawatutaji. Wanataja tu watoto na nini. Ni juzi tu niliposikia kwamba wazee nao wanaathirika inapotokea fujo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ambayo mimi naweza nikasema ni unyanyapaa kwa walemavu. Alafu kitu kingine, walemavu kwa sababu hatujawezeshwa, sawa, baadhi yetu unakuta tukiwepo tumepata kwa mfano kama hizi kesi, unaona, ambazo zinahitaji mambo ya misaada ya sheria au labda wakili, unaona, unashindwa kupata haki yako kutokana na uwezo wako mdogo. Basi unakuta mwenzako mnayeshindana naye yeye ameweka wakili kwa sababu ya nguvu ya kipesa aliyokuwa nayo, wewe unatumia nguvu yako tu. Lakini kama unavyotambua, kushindana na mtu aliyesomea sheria inakuwa vigumu kidogo. Kumbe kama mlemavu naye angekuwa ana namna fulani hivi ya kuwezesha hilo, naye angeweka na yeye wakili wake akaweza kutetea haki yake.
Shirika la Kasulu Humanitarian Organization kwa kifupi K.H.O ni shirika ambalo linatoa msaada wa haki za kibinadamu, ikiwemo ni kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, hasa walemavu, lakini pia tunasaidia watoto kuwapeleka shuleni na kutoa msaada wa kisheria, kulingana na kwamba watu wenye mazingira magumu hasa wahitaji walemavu wamekuwa ni watu ambao wanawekwa nyuma sana, hasa katika upande wa sheria. Kwa kuwa sisi shirika letu ndio kwanza limeanzishwa, lakini tuna imani kupitia malengo ambayo tumeyaleta kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji hayo maalum hasa walemavu. Tuna imani kwamba tutawasaidia katika kuwapatia vifaa ikiwemo ni wheelchair, ikiwemo ni fimbo za kutembelea, kulingana na jinsi ambavyo tutaendelea kupata sapoti kupitia wadau mbalimbali wa mashirika pamoja na watu binafsi, ikiwemo ni kuendelea kutafuta, tukiwa tunaendelea kutafuta jinsi gani ya kuweza kuwawezesha. Tunaamini kupitia serikali yetu ya inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba tuna uwezo mkubwa sana katika kupanua wigo wa hawa watu, kuwaweka katika mazingira mazuri kutoka katika hali walizonazo.
Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shirika hili limefanikiwa kujitolea kuchangia damu katika hospitali ya wilaya Kasulu, ikiwa ni utaratibu uliopangwa kama shirika la kibinadamu, ambapo utaratibu huu utakuwa endelevu kwa shirika hili kadri muda na wakati utakaporuhusu kufanya hivyo. Lengo ni kuokoa maisha ya watu, ukizingatia hatuna duka la damu. Ndugu mgeni rasmi, pia shirika la K.H.O toka lianze limejiwekea utaratibu wa kukusanya nguo za jinsia zote kutoka kwa wadau na wasamaria wema kwa ajili ya kuwasaidia watoto waishio katika mazingira magumu katika vituo mbalimbali hapa mjini Kasulu.
Watumishi wetu hawa tunawabebesha mizigo mikubwa, wanahudumia watu wengi sana huko ambao ni wahanga wa haya tunayozungumza.
Nami tutakuwa tunapata nafasi ya kuwapunguzia mzigo mkubwa huko vijijini. Kwa mimi naahidi 20,000.
Ndugu mgeni rasmi, tuna mawazo mengi sana, tuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini tuko nyuma kiuchumi.
Kwanza nimefurahi sana kwa mwaliko huu na nimefurahi kwa namna ambavyo shirika hili limeanzishwa, kwa sababu Kasulu tulikuwa na uhaba sana wa kuwa na mashirika ya kuwasaidia watu wa namna hii, watu wenye uhitaji maalum. Ukitembea katika viunga vya Kasulu, hata nje na Kasulu, wapo watu wengi wana mahitaji maalum. Kwa hiyo kupatikana kwa shirika hili la K.H.O ni mkombozi mkubwa sana. Ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Kasulu, kwa sababu watu wapo wengi, wengi ambao wanahitaji mahitaji haya, lakini hakukuwa na kiunganishi. Kwa hiyo kwa kupata kiunganishi hiki bado tuna nafasi kubwa sasa ya kufurahi. Na mimi niendelee kuwaomba kwamba waendelee kupanua wigo. Waendelee kupanua wigo, watu wanaohitaji ni wengi. Lakini cha pili, tuombe sana serikali kwa namna moja ama nyingine iunge mkono kwenye hoja hii, itusaidie, isapoti, kwa sababu mahitaji bado ni makubwa. Naamini kwa namna ambavyo wamepresent na mgeni rasmi alivyojenga hoja na namna alivyotuelezea, itakuwa jambo zuri na jambo la amani sana.
Ya halmashauri ya mji Kasulu kama serikali tunatekeleza majukumu mbalimbali kutokana na miongozo, sheria na sera mbalimbali za serikali katika kuhudumia watu wenye ulemavu. Kwa mfano, tuna sheria namba 9 mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu, tuna sheria ya watoto ya mwaka 2009, sheria namba 21 ya mwaka 2009, sheria ya watoto ambayo inatusaidia katika kutekeleza majukumu mbalimbali na kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu pamoja na watoto zinapatikana. Tunasaidia kutoa elimu kwa jamii, hasa jamii iweze kufahamu haki za watu wenye ulemavu pamoja na makundi mengine maalum kama watoto, wanawake na watu pengine wasiojiweza.
K.H.O kuweza kuanzisha shirika hili kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kutoa msaada katika jamii. Hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu kwa hapa Kasulu mjini hichi kitu kilikuwa hakijawahi kutokea, na hata kama kipo basi unakuta mashirika mengi yanajikita vijijini sana sana, lakini kwa hapa Kasulu mjini hiki kitu kilikuwa hakipo. Katika jamii yetu kuna ukatili mwingi unafanyika kwa watoto, kwa wanawake, lakini pia hata kwa wanaume, hasa hasa pia kwa walemavu. Unakuta wakati mwingine mtoto ni mdogo, tangu akiwa mdogo ni mlemavu, hajiwezi, lakini kutokana na ule mwamko mdogo katika jamii unakuta sasa wazazi wanamficha yule mtoto, wanamweka ndani.
Na kwa jamii yangu, jamii yetu tunayoishi hapa Kasulu, ukatili huo upo. Kuna watu ambao bado hawatambui haki za walemavu. Pia kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa upande sana sana wa wanawake. Kwa hivyo kuanzishwa kwa shirika hili nadhani itakuwa ni chachu kubwa kwa ajili ya kutetea haki hizo za wanawake na watu wenye ulemavu. Uelewa bado uko chini kidogo. Cha kwanza kabisa elimu inatakiwa kutolewa kwa sababu watu hawana uelewa huo kwamba na walemavu pia wana haki kama wanazotakiwa kupata binadamu wengine wa kawaida. Kwa hivyo elimu kubwa inatakiwa kutolewa kwa jamii yetu. Hicho kitasaidia sana katika kutetea haki za walemavu.